Yohana aliwatangazia watu njia ya kwenda mbinguni. Wewe hata siku moja hata kuomba uombe, lakini alikatwa kichwa na nguvu zake zote. Na Yesu akwenda kumwangalia gerezani. Wako watu wameshajithibitishia tu nimebatizwa, Yesu yuko na mimi. No, Yesu akishaingia kwenye majira ya kwake anaanza kufanya huduma ya kwake. Anaanza kufanya. Yamkini kanisa limemkataa, yuko Dar es Salaam leo. Hana muda wa kwenda kukuangalia gerezani. Kuna wengine mmejiweka kwenye magereza wenyewe. Familia yako umeiweka mwenyewe, mume wako umemweka mwenyewe, usichana wako umeuweka mwenyewe, ujana wako umeuweka mwenyewe. Yesu hahangaiki. Bila kuja madhabahuni utapoteza muda. Hakuna wa kuombewa. Wakamwambia Martha na Mariamu, akamwambia ni rafiki yake amekufa. Sasa sembuse kifo akikumtisha Yesu, magonjwa yako. Yesu akaendelea kuchapa injili, kaluka na kijiji cha pili. Wako watu ambao walikuwa wanamhitaji Yesu kwenye maombi. Kina Zakayo nilikuambia walikuwa ni watu na heshima zao wanaogopeka mjini, walitangulia mbele kupanda juu ya mti. Yesu kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanamsubiri, maana walioletewa neema wanaiona hata hawaifuati, wana masikio hata hawasikilizi. Yesu hangaike na watu wa namna hiyo.
Mstari wa 8, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto,
Herode anawaambia shikeni njia, Nyakato kuna nini? Wachawi wamekaa vikao, wapendwa. Kuna nini? Mbona pamewaka moto? Mbona yani tunaona wamama wanapita hapa, familia zao zinaenda, kuna siri gani kule? Wanakuja kugundua kumbe kuna maombi. Vita yake mpendwa, vita yake mpendwa. Sikiliza sasa, hebu endelea, napenda sana huyu.
na mkiisha kumwona
Mkisha kujua,
nileteni habari.
ngoja. Jambo la pili, adui akisikia, anapofuatilia mpango wako, anatafuta kwanza kujua ni mpango wa namna gani. Andika hiyo, itakusaidia. Nataka nikuonyeshe sehemu. Adui akitaka kufuatilia kuua mabadiliko yako, anaanza kwanza kujua mpango ulioubeba, yaani kitu ulichokibeba. Unasema mtumishi, unasemaje? Mchungaji, nani? Usicheze, usicheze, usicheze. Anasema mkipata habari kwamba kinachoangusha ni kitu gani, hichi tulichokiona kinastawi ni kitu gani, hichi kinachoifanya familia iendelee ni kitu gani, hichi kinachofanya binti achumbiwe.
Wanakwenda. Wakija sasa, wakija wanakutana na Mungu mwenyewe. Ndio maana nakwambia Mungu akiandaa mpango wake, na kama umekaa kwenye kusudi la kwake, anawabadilishia mwelekeo.
Amina.
Endelea.
Amen. Na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ili na mimi nikafanyaje?
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Wakafanyaje? Wakafanyaje? Watangulia. Mungu alikuwa anawakusudia. Nyakati nyota ipo inaonekana. Kuna watu kule wanatamani mabadiliko. Wanapokuona wewe umebadilika, wanakuja kusema tuonyeshe huyu mama anabadilikia wapi.
Amina.
Sasa wanapochukua hatua ya kuja, wanakuja kukutana na wewe. Walikuwa na nia mbaya, wanakuja kukutana na wewe.
Amina.
Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Balaamu ameandaa mpango. Nisikilize nikwambie, watumishi wa Mungu, ni kazi ngumu. Mungu kakuandalia utoke kwenye umaskini. Adui ameshajua ya kwamba unaondoka Misri kwenda Kanaani. Balaamu na Balaki wakaandaa mpango wa kuwalaani. Yaani Mungu anapoandaa mpango wa kukupeleka mahali, adui naye anaandaa mpango wa kukuzuia njia. Kila unachokifanya kinakufa. Kwa sababu gani? Ulichokibeba. Farao alishinda Misri, Balaamu na Balaki wakainuka njia. Nisikilize vizuri. Farao alishindwa Misri kuwazuia. Wakiwa njiani wanaimba nyimbo za kwenda kwenye mabadiliko, hawajui inainuka roho ya Balaamu na Balaki njiani. Wewe unafikiri umefika. Ukiona una kipawa chako kinainuka kwa Bwana kwenye ulimwengu wa roho bila kukaa karibu na Mungu, jiandae kuchinjwa. Yesu alipotangaza Petro, ngoja tusome Luka, fungua Luka 22:30. Andika hiyo tena, pointi ya tatu. Adui akitaka, akisikia kuna, akitaka kuua mpango wa mabadiliko yanayokuja ndani yako, anaposikia sifa zako. Andika hiyo pale, onyesha ulichokibeba hapa, anaposikia sifa zako. Andika.
Luka 22:30, mpate kula na kunywa mezani pangu.
Hey. Luka 22:31.
31.
Luka 22:31.
Luka 22:31.
Yes.
Akasema,
Yesu akasema, Simoni, Simoni, tazama.
Simon, Simon, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Nisikilizeni wapendwa, nisikilizeni, magonjwa yamewatamani ninyi, umaskini umewatamani ninyi wapendwa, Nyakato, vijana, uzinzi unawatamani ninyi. Shetani huyo anawatamani kila mmoja na nafasi yake. Yesu anamwita mara tatu Petro, ambaye ndiye wewe. Shetani anataka, anawafanyaje? Shetani anawafanyaje?
Amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Haya, endelea.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipingike.
Yesu anasema, lakini nimekuombea wewe Petro, na ndio maana leo tuko hapa sisi. Mungu anataka kuachilia kitu cha mabadiliko kwenye familia zetu, kwenye utumishi wetu, kwenye ofisi zetu. Kwa sababu gani? Tumekubali kutembea na Yesu. Kama Yesu alimwombea Petro, wewe unamshindaje shetani? Unaenda kwenye mabadiliko gani hayo shetani akuache? Kule ile Mathayo 2 nilikwambia kama Mungu. Tulimaliza pale mchungaji. Mathayo 2, twende kwenye Mathayo 2. Alafu hapo ushikilie hapo hapo. Kwenye ile Mathayo 2. Umepata neema wewe, heri yenu nyinyi kwa sababu macho yenu yanasikia. Mstari wa 19 inasema,
Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
Mathayo 2
Mathayo 2:19 hiyo.
13.
Mathayo 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka.
Ndio. Nisikilize. Nisikilize. Huyu alimtokea Yusufu katika ndoto. Wewe anakutokea katika eneo ulilopo kuna uwepo wa Bwana. Na ndio maana tunapokuwa eneo kama hili, malaika wako wanatumwa na Mungu direct. Kwa sababu gani? Kuna watu wamebeba nyota za kanisa, nyota za ofisi, nyota za uchumi, nyota za mabadiliko, nyota za maendeleo. Kwa hiyo Mungu anatumia nguvu kubwa. Ndio maana nilikwambia anayeanza mabadiliko ya kwanza kukuondolea vizuizi ni Mungu. Unapokuwa kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho wanaendelea kufanya kazi bila wewe kujua. Na ndio maana wewe unapambana huku mwilini, Mungu anapambana kule rohoni. Yusufu hana habari, familia yako haina habari, kazini hawana habari. Mungu anaachilia malaika.